إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Hii kaburi ni refu, nadhani hata ukitembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mazoezi tosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hii kaburi ndio kaburi la Saidina Imran ambaye huyu ndiye babu yake Nabii Isa. Saidina Imran mke wake alikuwa akiitwa Hanna, waliishi kwa muda wa miaka mirefu, ikawa bado hawajapata bahati ya kupata mtoto mpaka umri wao ukafikia kwenye uzee, wakawa ni wazee bado hawajapata mtoto, walitamani. Mwenyezi Mungu siku alivyokuja kumjalia Hanna mke wake Saidina Imran akapata ujauzito, Saidina Imran alifurahi sana, akawa yuatamani na yeye apate kumshuhudia mtoto wake akizaliwa, lakini Mwenyezi Mungu hupanga anachokitaka na kila jambo Mwenyezi Mungu akilipanga kuna hikma ndani yake. Saidina Imran akawa mgonjwa mpaka akaondoka duniani, hakupata kumwona mtoto wake. Hanna alipopata ujauzito, sikiliza kwenye Qur'ani nini alichokisema. Idh qalat imra'atu Imrana, pindi mke wake Saidina Imran ambaye ni Hanna, baada ya kwamba amepata ujauzito akaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, naweka nadhiri kwako kwa maana huyu ambaye kwamba aliyoko katika tumboni mwangu, bimaana awe ni wakfu, akikusudia nadhiri aliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu ili amjalie yule atakayemzaa awe ni mtoto wa kiume, kwa maana kuja kushika kazi za babake, aendeze mambo ya babake ambayo kwamba ilikuwa kiyafanya, ambaye ni Saidina Imran. Akamwambia Mwenyezi Mungu, fataqabbal minni innaka antas samiul alim, ya Rabbi nitakabalie hii nadhiri niliyoiweka, hakika yako wewe ni mwenye kusikia na ni mjuzi wa kila jambo. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, siku ya kuzaa kwake akawa ni mwenye kuzaa mtoto wa kike. Akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni wada'tuha untha, nimezaa mtoto wa kike. Si maana Mwenyezi Mungu hajui, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, anajua yule aliyemzaa. Walaysa dhakaru kal untha, kwa maana mwanamke ni tofauti na mwanamume, jinsia ziko tofauti. Hanna amwambia Mwenyezi Mungu, wa inni samaituha Maryam, huyu niliyemzaa nimemuita kwa jina la Maryam, bimaana ni Maryam binti Imran. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, namkinga kwako wewe pamoja yeye na kizazi chake, uwahifadhi uwalinde ya Rabbi kutokamana na shetani aliyelaaniwa. Kwa hivyo aliyezaliwa ikawa ni Maryam, ambaye Maryam ndiye aliyemzaa Nabii Isa alayhi salam. Na mama yetu Maryam baada ya kuzaliwa amezaliwa hali ya kuwa yeye ni yatima, hana baba. Akizaliwa Saidina Imran ndiye huyu hapa, babake ashakufa. Mwenyezi Mungu asema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana, Mwenyezi Mungu akampokea kwa mapokezi mema, Mwenyezi Mungu akamkuza kwa makuzo mema, Mwenyezi Mungu akamtakabalia, na Mwenyezi Mungu akamjalia Maryam kwa kuwa ni yatima hana baba. Wakafalaha Zakaria, aliyemlea mama yetu Maryam ni Nabii Allah Zakaria. Kwa hivyo kisa hiki ni kirefu, na mtoto wa Saidina Imran ambaye ni Maryam, kama namna Qur'an inavyotuambia, ilikuwa zakula kiletwa kutoka peponi, kwa sababu Nabii Zakaria ilikuwa kishtuka kishangaa. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nabii Allah Zakaria kila anavyokuwa alikuwa akiingia chumbani ilikuwa akiona vyakula, akishtuka mpaka akimwambia Maryam, anna laki hadha, umezipata wapi vyakula hivi? Vyakula vizuri, kila aina vyakula alikuwa akiviona chumbani, akishtuka Nabii Allah Zakaria. Qalat huwa min indillah. Na Maryam alikuwa akimwambia hivi vyakula nimezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye pasina hisabu. Kwa hivyo mama yetu Maryam ndio akaja kumzaa Nabii Isa. Ile nadhiri aliyoiweka Hanna kumwambia Mwenyezi Mungu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mjuzi wa mambo na anaelewa anachokifanya, kumbe ilikuwa anakuja kukusudiwa Nabii Isa alayhi salam ndiye atakayekuja kuzaliwa. Mwenyezi Mungu atubariki kila la kheri, na katika ziara yetu hii tuliokuja, Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awapoze, na ndugu zetu waliotuomba tuwaombee haswa katika sehemu hizi, na waombea haswa nikiwakusudia ndugu zetu Waislamu ambao kwamba hawajapata bahati ya kupata mtoto, Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah na wao wapate watoto.
Ambao watawapa furaha hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.